Licha ya serikali kutoa agizo la kuwasilishwa kwa silaha zote haramu na maafisa wa jeshi wakifika maeneo ya Bonde la Ufa kuimarisha usalama eneo hilo, wezi wa mifugo wamevamia eneo la Ndikir, kaunti ya Samburu, huku wakazi wa Isiolo wakiandamana baada ya watu wawili kuuawa na mifugo kuibiwa. Ian Keitany anatuarifu zaidi.
Ya kijiji cha Ndikir, kaunti ya Samburu, licha ya kuwepo kwa makataa ya kutotoka nje majira ya usiku na wakitoweka na zaidi ya mifugo 30.
Walinizuia, nimekaa kwa nyumba, wamenizuia. Nafikiri wakati walipeleka mbuzi mbali ndio nikatoka kitu kama saa 10 ya usiku, kwa sababu wamekaa mpaka mbuzi wafike mbali, ndio sasa wameamua kutoka, ndio nikatoka. Na saa hii wakati nimetoka nje nimekuta mbuzi hakuna mbuzi, sina mbuzi moja na yote zimeenda. Hata sijui saa hii nitaanzia wapi.
Wakazi hao wameitaka serikali kuwajibika vilivyo, kwani licha ya maafisa hao kukita kambi katika eneo hilo, bado mashambulizi yanatendeka.
Usiku tukaamka saa 10, tulikuta sasa sisi hatuna chochote, mbuzi yote imeenda. Sasa sisi hatuna kitu na tuko na watoto wa shule na tulikuwa hata tunategemea hata mbuzi yetu. Kuna kitu kingine ilikuwa inanishangaza sana kwetu hapa, kuna jeshi, sijui wako wapi, sijaiona. Ati nasikia tena ati wanakuja kutuoperate sisi. Na sisi tulikuwa tunalia, watu wetu wanauliwa kila siku, mbuzi yetu inaenda kila wakati, na nilisikia hao watu wanakuja kutuzunguka hapa, operation operation ya nini?
Haya yanajiri huku viongozi wa Turkana wakiongozwa na Gavana James Lomorukai wakiitaka serikali kutumia njia mbadala ya kuwapokonya majangili silaha haramu, wakisema kuwa wanaomiliki silaha haramu kutoka kaunti jirani ya Pokot Magharibi wamekuwa wakiwaua na kuwaibia wakazi wa Turkana.
Disarmament ni kitu lazima watu wakae chini na watoe plan, kwa sababu zile disarmament zote zimefanyika katika Kenya, yote ime disadvantage Mturkana. Ile disarmament ya Michuki, bunduki kutoka Turkana zaidi ya 1,500 ilipelekwa, lakini bunduki sita ndio ilitoka kwa hiyo milima ya Pokot, sita peke yake. So tukisema disarmament na tuseme disarmament tu namna hiyo, people need to sit down, plan on which best model should be applied to disarm the people of Kenya.
Wakizungumza wakati wa mazishi ya babake naibu gavana wa Turkana John Erus, viongozi hao wamewataka maafisa wa KDF kutoondoka katika kaunti hiyo.
So as you do disarmament, make it like a program, and the defense forces should not go back to the barrack. Let them remain here. Let them come and do the roads. Let them come and do the hospitals. Let them come and do the schools. So that those corridors where we have insecurity are secure and the livelihoods of the Turkanas in those areas are sustained.
Kwingineko ni kuwa wakazi wa Isiolo waliandamana baada ya wezi wa mifugo kushambulia eneo la Burat na kuua watu watatu, huku zaidi ya mifugo 200 wakiibiwa, siku chache tu baada ya watu wengine wawili kuuliwa eneo la Loruko. Ian Keitany, Look Up TV.